Mwenye alimfanyizia mema na mwenye hakumfanyizia mema. Njoo ile upendo wa Mungu. Lakini upendo ya storge ni mwenye anapenda watu juu ya faida. Ile ni upendo ya kwanza. Upendo ya Yuda na wa maskini. Unaiwa katika Injili ya Yohana sura 12, wakati Yesu alifika Betania kwake Lazaro na Marta na Maria, balimkaribisha na furaha sana. Kisha Maria anakamata marasi, ilikuwa mafuta ya mzuri sana yenye ilikuwa na harufu nzuri, akaimwanga pa miguu ya Yesu. Kisha nyumba yote ikajaa harufu ya mafuta ya marasi. Sasa Yuda yeye alikuwa anaweka mfuko ya mamitume, akasirika sana, akasema mnakuwa watu wabaya sana, hii mafuta ni ya bei, inanunua denari 300, kuliko muujishe hii mafuta mkamate zile pesa msaidie mamaskini. Sasa mnakamata mafuta yote ya bei mnaimwaga katika miguu ya Yesu, muko wabaya sana. Sasa akabisema na Yesu yuko pale. Yesu akasema, Yuda, mimi nakuyua, mimi nakuyua, haupendaji wa maskini, unatudanganya, unatudanganya, unafadhaika juu mafuta tungekuwekesha nayo, unaiujisha, unatosha kidogo juu unaweka mfuko ya mamitume, na kila wakati unatuwekea faranga, unaenda kuso unanunua, kisha unasalia kidogo, unaitia mifuko yako, kisha juu unaanza kutudanganya, sema unapenda wa maskini. Ni wivu ujunge iba kwa hii mafuta, haiko upendo kwa maskini. Ile upendo ya faida banaita storge. Kuna upendo ingine ya pili banaita filia, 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 filia. Upendo ya kindugu ni upendo ya kabila. Mimi napenda huyu ni kabila yangu, mimi napenda huyu ni ndugu yangu. Musa alikuwa na upendo kama ile ya filia. Wakati moya, wakati alikuwa pa Misri, alienda kuvisite kaya ya warefugee ya watu ya wana wa Israeli. Bana ya Misri walikuwa wanaenda kupiga Waisraeli katika kambi yao. Kisha wakati alifika kule akakutana Waegyptie walikuwa kupiga Waisraeli. Juu wakimbizi wanazarauliwa sana. Waisraeli walikuwa watumwa pa Egypte. Kisha Waegypti wanakuwa wanawazarau, wanakuya kuwapiga. Lakini Musa wakati alitoka kwa Farao amefika pale, akakutana wako wanateseka sana na Waegypti wako wanakuya kupiga wenzake. Akasema mwangalie nyuma kama kuko watu wenyewe wako wanatuona Waegypti. Akasema hakuna watu. Akaita Waisraeli wawili, wakakamata ule Mwegiputa mwenye alikuwa anapiga Waisraeli. Musa akawasaidia kumuua, kisha wakamficha ndani ya mchanga. Juu alikuwa na upendo juu ya kabila yake yenye ilikuwa inasumbuka. Kisha akasaidiana na Waegyptia wakaua na Waisraeli wakaua ule Egyptia wakamficha ndani ya mchanga. Ule mtu akupenda mtu juu ni kabila yake. Ule mtu akupenda mtu juu ni ndugu yake. Ule mtu akupenda mtu juu anakaa pahali pamoja. Ule anakuwa na upendo wanaita ni filia, ile si upendo wa Mungu. Napenda mtu juu tunatoka humure tu. Napenda mtu juu ni kabila yangu tu. Napenda mtu juu tulisomanga pamoja tu. Napenda ile haiko upendo wa Mungu. Haiko upendo wa Mungu, wanaita filia. Inaandikiwa pale kwa Kutoka sura 2 mstari wa 11. Kwenye Musa alisubutu kuwa hata Egyptia juu ya kupenda wa Israeli. Ile ni upendo isiyokuwa ya Mungu. Kunakuwa na upendo ingine ya tatu ya bibi na bwana. Mlishaona upendo ya bibi na bwana sana sana wakati wangali mumasiku ya uchumba. Mnaionaka? Mtu anaenda kuchumbia binti anamupenda na kiana anamupenda, vyenye vinakuwaga mtaviona, vyenye hamuyaiona, vyenye walivionaka wanavijua. Gariso wakati binti anakuya kumuona, gariso anasindikiza fiance, anamufikisha kwao pembeni ya nyumba. Kwa kurudia fiance binti naye anamsindikiza tena. Anamsindikiza wakati wanafika ku nyumba ya bwana, Anamrudisha tena. Mlishaviona? Hawapendi achana. Ni kusema tangu saa 9 za mchana, mmoja anasindikiza mwingine, anamfikisha kwao kunyumba, banazungumza kidogo, kisha mwingine anamrudisha tena, anamsindikiza, wanafika kwao kunyumba. Mwingine anamrudisha tena, anamsindikiza mpaka kunyumba, banakuwa mwavile mpaka saa 2 za usiku. Banaonekana wanaonesha kama banapendana sana, lakini yule upendo ya bibi na bwana haiko upendo wa Mungu. Banaita eros, ni upendo ya eros, haiko upendo wa Mungu, ni upendo ya eros. Upendo ya bibi na bwana ni upendo ya eros, haiko upendo wa Mungu. Nayo ni ya lazima, lakini kuko ya Mungu yenyewe iko ya lazima. Kuna upendo ya mwisho yenyewe Mungu anapenda tuwe nayo ni agape. Agape, agape ni upendo wa Mungu. Wakati mtu anakuomba usimupatie juu alikupaka kitu fulani. Mupatie tu bila kuona, umupatie tu bila kukumbuka. Yuko huko mwenyewe anakupatia juu anasema huyu mtu naye alitufanyisiaga mema mwaka jana, ngoja nimupatie. Ile haiko sababu. Sheria ya Mungu inasema tuwapende adui zetu, wale ambao wametutendea mabaya nao tuwapende. Iko vyepesi? Ni vyepesi kupenda mwenyewe alikutendea mabaya? Ni vyepesi? Haiko vyepesi, lakini ni sheria ya Mungu. Yo katika waraka wa Warumi sura 5 mstari wa 8 inasema hivi, ni nini inaonesha upendo wa Mungu? Ni wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, Mungu alikubali kupana mwana wake wa pekee Yesu Kristo akakufa juu ya dhambi zetu. Eske tulimuomba Mungu Yesu akufe? Hatukumuomba Mungu. Tulikuwa wenye dhambi tu, tunajikalia ndani ya dhambi zetu. Lakini kwa upendo wa Mungu akakubali kutoa mwana wake wa pekee kusudi wale wenyewe hawampende na wenyewe wanampenda wote waokolewe. Bwana sifiwe. Wenyewe wanapenda Mungu waokolewe na wenyewe wampende waokolewe. Biblia inasema tupende adui zetu, kwa kuwa na Mungu yeye pekee anaangazia jua waofu na wazuri, ananyeshea mvua wale wenyewe asio haki na wenye haki, wote wanapata mvua pamoja. Wenyewe wanalima pamoja ndani ya vale, kando kando ya bonde, watu wakilima pamoja watakomalisha sawasawa. Mwenye analala muchumba ya maombi atakomalisha, na mwenye anadharau Mungu atakomalisha, na mwenye anatukana Mungu atakomalisha. Si wote wanakomalisha? Basi unakomalisha juu uliomba mingi. Basi wakati utaomba mingi, vita haitakuwa. Utafukuza vita juu uliomba mingi, utafukuza njaa. Kuna watu wenyewe wanadanganya seme weye kama una shida mchumba ya maombi hautalala njaa. Sasa we fanya hivi, siku ya kwanza ushinde mchumba ya maombi, siku ya pili ushinde mchumba ya maombi, siku ya tatu chumba ya maombi, siku ya nne chumba ya maombi, siku ya tano chumba ya maombi, siku ya sita chumba ya maombi, na dimanche ukwe kuomba, na utaona ishara yenyewe Mungu atatenda. Utakuwa unafika kunyumba ukutane Mungu alitia chakula. Utakuwa unafika kunyumba unakutana Mungu alitia chakula. Ni kweli? Kuna wenyewe wanaishi vile. Kuna wenyewe wanaishi vile. Anashinda iko anaomba, bali mwambia kama ukiomba utakutana chakula kunyumba. Wakati nakuwa maangalio hakuna chakula, anakuya mtumishi wa Mungu, mimi nalala njala na watoto, nilishinda kumaombi, lakini unisaidie. Wewe ulishinda kumaombi na Mungu ni mwenye vyote, kisha unakuwa kuomba sukari magharibi. Mbona ule mtu mwenye alitumika Mungu alimpatia ile sukari? Omba Mungu kila siku, kesheni, lakini usisahau kutumika. Usisahau kutumika. Usisahau kutumika. Omba Mungu asubuhi. Ingia kuchumba ya maombi kama unapenda, lakini basi kwambia aseme tangu asubuhi mpaka magharibi ukiomba utakutana chakula kunyumba. Aina ine za upendo tumesikia kama ni storge ndio ya kwanza, upendo ya faida.
Upendo ya pili ni filia, upendo ya kindugu. Upendo ya tatu ni herose, upendo ya bibi na bwana.
Na unawabariki.
Upendo ya ile yenyewe Mungu anapenda tuwe nayo ni agape, mstari wa 43 hata 48 inasema, pendeni adui zenu na mwaombee baraka.
Katika Mathayo Mtakatifu sura 3
Unamenya anasema eske ntabariki mwenye alinitukana kweli? Ntabariki mwenye aliniiba kweli? Biblia inasema unapaswa mubariki juu na Yesu alimtoa mwana wake Yesu Kristo apekee wakati ulikuwa ungali mwenye dhambi na ukuomba masamaha. Kwa upendo ya Mungu tu agape. Ndio maana upendo wa Mungu ni ajabu sana, ni ajabu sana. Kuna harama ya upendo ambayo inaonekana kwa wanadamu. Biblia inasema waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa 17 inasema hivi, kama mtu hapa duniani Mungu ameweza kumbariki, anamupa mali yeyote, Mungu anamjalia neema, anamupa baraka nyingi, kisha magharibi anaiwa kama mwenzake jirani yake hana chakula, au ule mjirani yake anakuja anamwambia, ndugu yangu, anaweza nipa kidogo sukari ya watoto. Kisha Biblia inasema anamzuia neema, anamzuia. Biblia inasema atasema kama iko na upendo wa Mungu. Unakula, unaenda kubimwanga. Tulikuwa tunaenda kuomba pa ofisi, tunabakia kwa ofisi mu ilikuwa 96. Tulikuwa kila maombi ya asubuhi tunakutana kuko kwenye kurupangu moya balimwanga mcheli na sombe. Siku ingine tunakutana balimwanga bugali na maharagi. Siku ingine tunakutana balimwanga nani kauga ya mihindi na sombe. Siku ingine tunakutana balimwanga mifupa ya nyama na sombe. Siku ingine chakula mingi sana nyuma ya lupango. Kila magharibi wanamwangaga, kila magharibi wanamwanga, kila binayarana hivi. Tunasema aba watu kweli habana huruma. Hii chakula yote wanamwanga kila asubuhi, wanamwanga kila magharibi wanamwanga. Banaiwa kama dunia ina hela mamaskini na maskini hawataisha duniani. Hawawezi kuwa hata na huruma kidogo ya kuwasaidia wamasikini na chakula hii kuliko kuimwanga kila siku. Kuna watu maishi moya moya anasema mubasinizarau, ngoya nivale mzuri batu basinizarau. Anavara vya bei na harama ya bamwizi ni kuvara mzuri. Niwaambie kweli, bamwizi ndio wanavaraga mzuri. Mtu mwenye anatumikana avarage mzuri. Niwaambie kweli, huyu mtu mwenye anatembea na veste ya bien na pantalo ya bien na chemise ya bien, mara nyingi watu kama hale hawatumikaji. Banavara kwa kudanganya wenzao, lakini habavali kwa kutumika. Ndio maana banavara mzuri. Mtu mwenye iko na faranga havaraje mzuri, anavaraga mzuri tu dimanche au samedi tu. Mwenye iko na faranga anavaraga dimanche wakati anaenda kwa mafundisho ya kanisa au magharibi wakati anaenda kwa mafundisho kwa maombi. Lakini mtu mwenye iko na faranga muone vizuri, habavaraje mzuri. Unafika pale kwa hospitali general kwa mfano, nilifika pale siku mbako Stade de l'Unité. Mtu alikuwa anavara mzuri sana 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 sana. Lakini alikuwa chini ya barabara, kisha wakati aliniona akaniita. Alisema Kifaransa ya yulu sana sana sana. Je vois, tu sembles être un serviteur de Dieu. Tu peux avoir pitié de moi parce que mon épouse est enfantée à l'hôpital général. On m'a demandé 150 $. J'ai payé 147 $, il ne reste que 3 $ pour récupérer et libérer la maman de l'hôpital. Nikasikia huruma, mtu mwenyewe aliomba 150 $. Analipa 147, anakosa tu dolari 3 na bibi bamemretenire mu hospitali. Mimi nasikia huruma. Kumbe iko anadanganya njia zote vile. Niko kwa hospitali baliniomba 100 dolari, nililipa 98 dolari kuwakosa mili. Unaweza niongezee? Unasema mtu mwenyewe alipata 98 dolari kamema alikazana.
Hii mbili bwana mie niitie tu, hakuna problemu. Yeye anapenda nikuwe vile. Na ile sandorari yenyewe anatembea nayo anakuonyesha na asema niko na sandorari. Kunakosa tu dolari 3 kusudi nilibere mama kwa hospitali. Utasikia huruma juu unaona iko na sandorari. Lakini ile sandorari aliomba mtu asubuhi kusudi aende ichuruza. Wakati anaambia watu tano, kati yao tatu wanakuwa na huruma, wanampatia ile tatu, ile mbili, ile nne, anaionje pale. Magharibi anarudisha ile sandorari.